Katika ligi ya msimu huu itakuwa ni ligi moja ambayo ina ushindani mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia mechi zinazochezwa na timu zilizosajili, ni ligi moja itakuwa matata sana, na sio rahisi kutabiri nani atakuwa bingwa na timu gani itashuka daraja, kwa sababu timu zote zimejiandaa vizuri sana. Lakini naamini kabisa hili limetokana na udhamini mkubwa ambao unafanywa na baadhi ya wadhamini. Kwa mfano suala la Azam kudhamini ligi, wachezaji wakawa wanapata wana uhakika wa kupata mishahara yao, nafikiri imeleta chachu ya ushindani katika ligi.
Tumeona kwenye msimamo mpaka sasa vilabu viwili vinalingana pointi pale juu, Yanga akiongoza, Simba akishika nafasi ya pili, lakini wote wana pointi sawa. Vipi kwa upande wako, ni klabu gani ambayo ipo bora kuliko mwenzie?
Mimi naweza kusema kwamba timu zote ni bora, kwa sababu ukitaka kuangalia katika ligi jinsi ilivyo, angalia hata mechi. Mfano ukiangalia mechi ya Yanga na Azam walivyocheza, Yanga na Azam ile mechi yao ukiangalia, unaona mechi ilikuwa ya ushindani na kulikuwa na burudani ya aina yake. Lakini kama unavyofahamu mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu: una kushinda, kushindwa na suluhu. Kwa hiyo kuongoza katika hatua za awali sio sababu ya kupelekea kwamba ndio timu inakuwa na ubora. Tuangalie kwenye raundi kama 10 au 12 ndio tunaweza kuanza kusema kwamba fulani ndio timu bora.
Kwa hapa kwetu mkoani Kagera kuna klabu ya Kagera Sugar ambao ni wawakilishi wa mkoa wa Kagera kwenye ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Wewe kama kiongozi wa chama cha soka hapa mkoani Kagera, kuna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba Kagera Sugar wanafanya vizuri kwenye ligi kuu msimu huu?
Mikakati ipo tu kama ninavyokuambia, tumeanza ligi hii kwa bahati moja ratiba jinsi ilivyopangwa, ukiangalia tumeanza na timu ambazo kwa kweli ni vigogo katika ligi. Mechi ya kwanza tumecheza na Azam, tukacheza na Simba. Mechi ya pili, mechi ya tatu tumecheza na Geita. Ukiangalia hizo timu zote ambazo tumecheza nazo, mimi naweza kusema ni timu kubwa, kwa sababu ndio timu ambazo zimebeba bendera ya nchi na zinatuwakilisha hapa katika mashindano ya kimataifa. Lakini ninachotaka kukwambia ni kwamba timu ya Kagera Sugar na yenyewe imesajili vizuri. Hata ukiangalia pamoja na kwamba imepoteza michezo hiyo, kama mfano wa Simba au Azam, lakini angalia ile quality ya mpira ambao imeucheza. Kwa hiyo ninaamini kabisa na mikakati tulionayo timu yetu itafanya vizuri tu, na lengo letu safari hii ni kuhakikisha tunakuwa katika timu zile nne bora.
La mwisho kabisa, nje ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, ni mikakati gani ambayo kama chama ipo kuhakikisha kwamba soka la hapa mkoani Kagera linapiga hatua?
Mikakati yetu ni kuhakikisha tunapata timu zingine ambazo zitakuwa katika madaraja ya juu, kwa mfano Champions League au First League. Lakini kama unavyofahamu mkoa wa Kagera hatuna viwanda wala makampuni ambayo yanaweza kumiliki timu za mpira wa miguu, na kama unavyofahamu mpira wa miguu sasa hivi ni gharama kubwa sana kuendesha timu kwa michango ya mfukoni na nini, lakini tunaamini kabisa timu yoyote ambayo itajitokeza, sisi tutashirikiana nao kwa karibu kuhakikisha inafanya vizuri na inapanda katika madaraja ya juu.
Na kwa upande wa wadau, una neno gani la kuambia hasa wadau wa soka hapa mkoani Kagera?
La kwangu ni kwamba wapenzi wa mpira wa miguu katika mkoa wa Kagera wajitolee kuzisaidia timu zetu ili ziweze kufanya vizuri, na wajitokeze kwa wingi kuzipa support timu zinapokuwa zinacheza, especially timu yetu kama ya Kagera Sugar inapocheza kwenye uwanja wa Kaitaba, waje kwa wingi kuingia katika mechi hizo, kwa sababu mapato yanayopatikana yanaisaidia.